Sisi kama mkoa wa Iringa tumepokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa sana, na tamko rasmi limeshatolewa na makao makuu yetu ya chama kupitia katibu mwenezi wetu wa taifa, tamko rasmi la chama. Ila tu kama sisi mkoa wa Iringa tutamkumbuka marehemu kwa utendaji wake mzuri wa kazi. Alikuwa mtendaji mzuri, ameshashika na nyadhifa mbalimbali katika chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama kama mkoa wa Iringa tumepokea kwa huzuni kubwa, na hasa sababu cha kifo chenyewe. Basi kama ilivyotoa rasmi makao makuu, tuache vyombo vya dola vifanye kazi. Sisi ni kumtakia marehemu alale mahala pema peponi.
Pengine alikuwa ni mtendaji kazi kwa namna gani?
Yule alikuwa unajua 2020 alikuwa katibu wa wilaya Iringa mjini, ni moja kati ya watu viongozi waliohakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi, na mwaka 2020 alikuwa katibu wa wilaya Iringa mjini, na alijitahidi sana kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi, na vile vile mpaka anafariki alikuwa katibu wa wilaya Kilolo katika mkoa wetu wa Iringa. Alikuwa mchapakazi mzuri mwenye kujituma, na alishashika nyadhifa mbalimbali, katibu wa mkoa wa UWT, na ameshakuwa katibu wa wilaya maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Kusema ule ukweli, nilipopata taarifa jana usiku ya tukio lililotokea, kwanza nilikuwa na mshtuko kwa sababu tuliwasiliana na katibu wa mkoa. Kama mnavyojua, viongozi wote kwa maana makatibu wa wilaya na mkoa wameitwa Dodoma kwa ajili ya misemo maalum. Kwa hiyo katibu wa mkoa akawa amenipa taarifa namna walivyojiandaa kwa safari, akiwemo marehemu katibu wa CCM wilaya ya Kilolo ndugu yetu Kibiki. Kwa hiyo nilipopata taarifa nilishtuka sana, kwa sababu ni tukio ambalo limetushtua. Na kama mnavyokumbuka, mimi hivi karibuni nilikuwa na ziara ya kuzunguka katika wilaya zetu za mkoa wa Iringa. Kibiki nilipokuwa Kilolo tulikuwa naye tangu mwanzo mpaka mwisho, na ni kiongozi ambaye mwandamizi wa chama chetu cha Mapinduzi. Tulikuwa tumeshajipanga kwa pamoja kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kusema ukweli ni pigo kubwa kwa chama chetu, kwa sababu msiba huu kama ingelikuwa mtu ameugua, kwamba ameugua tumemuuguza imeshindikana, tungesikitika, lakini tungesema mwenzetu tumemuuguza. Lakini kwa hili tukio lililotokea la kuondoa uhai wake kwa ukatili kiasi hicho, kusema ukweli tumesikitika na tunaendelea kusikitika sana. Nachukua nafasi kwanza kuwaomba wana CCM kama taarifa ya viongozi wetu wa makao makuu ilivyotolewa, kipindi hiki ambapo vyombo vya dola vinafuatilia suala hili, wanatakiwa kuwa watulivu. Mimi naamini serikali na mkono mrefu, hawa watu watapatikana na hatimaye sheria itachukua mkondo wake. Kwa kusema ukweli tumehuzunika. Tupo hapa kwa ajili ya msiba huu tukiwa na maandalizi kwa ajili ya kupanga ratiba za kumpumzisha ndugu yetu, lakini jambo hili ni jambo baya, na mimi naamini vyombo vya dola vitalishughulikia kwa uzito wa hali ya juu ili jambo hili lisijitokeze tena.
Hivyo hili linaweza likawa limewarudisha nyuma kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kusema ukweli, unajua kwa muundo wa chama chetu makatibu wa CCM wa ngazi zote ndio watendaji wa shughuli za chama za kila siku. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanakwenda Dodoma, baada ya kutoka Dodoma kama mnavyojua kampeni tunaanza tarehe 20. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwenye wilaya ya Kilolo msiba huu utatuathiri, lakini tutajipanga kuhakikisha kwamba Mungu atusaidie tufanye vizuri. Nawashukuru sana.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.